Ukiangalia tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, afu wengi ni Waislamu. Kwanza ukiangalia kipande wangu mimi, mashabiki wangu wengi ni Waislamu. Sasa napokuwa na share share hizo links, wengi wanakuwa kuna vile wanaanza kulia, yani unaweza kuuliza maswali, umefungwa?
Lakini kuelewa jamaa vipi, amefunga ama hajafunga?
Unasema nimefunga, lakini ni hivyo. Hadi maswali zinakuwa nyingi sana, changamoto nyingi.
So kwa upande Yeah, 4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big numbers 4. Remember there is 4 and 1, so I'm 4 to 1 D Ben KRC, K Town, without forgetting the Secret of Future. One on one interview. On my side niko mambo kwa poa, kwenye interview peke yake na mambo ya bambe zaidi. Bro, ni aje?
Poa sana.
Labda nakwambia audience pale ni nani, umetokea wapi, na kitu gani unashusha nacho sana hapa kambi?
Mimi naitwa MIMAGIC MT. Natokea K3 side ya Somali Bantu hapo Block 2.
So kitu gani unapiga sana hapa kambi?
Napiga mziki. Mziki.
So labda tuanze hapo kwa career yako ya muziki. Kitu gani kilishawishi sana wewe kufanya kazi ya muziki?
Kuhusu career ya mziki, kwanza ni kitu ambayo nilikuwa napenda nikiwa mtoto sana. Nilikuwa napenda kutunga tunga wimbo nini nini. Sasa nilivyokomaa sasa since 2025 sasa ndio nikaona nimejipata, ndio nikaanza nikaingia kwenye mziki.
Nafikiri wewe ni mmoja wa wasanii ambao waliparticipate kwenye competition ya Secret of Future. Labda nikuulize kwa upande wako wewe, hizi competition ulizionaje?
Hiyo competition iko sawa. Ila kumekuwa na changamoto nyingi sana, nyingi sana. Changamoto ya kwanza, ukiangalia tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, afu wengi ni Waislamu. Kwanza ukiangalia kipande wangu mimi, mashabiki wangu wengi ni Waislamu. Sasa napokuwa na share share hizo links, wengi wanakuwa kuna vile wanaanza kulia, yani unaweza kuuliza maswali, umefungwa?
Lakini kuelewa jamaa vipi, amefunga ama hajafunga?
Unasema nimefunga, lakini ni hivyo. Hadi maswali zinakuwa nyingi sana, changamoto nyingi.
So kwa upande wako changamoto kama za comments, like zimekuwa ngumu kwako kwa sababu kwanza wewe ni Muislamu afu tena mashabiki wako wengi ni Waislamu, so inakuwa ni ile changamoto ya kusupport kazi zako, si ndio?
Ya kuhusu dini, mimi si Muislamu, ila mashabiki zangu wengi ndio Waislamu.
Oh, pole pole, nielewa vibaya. So nikuulize swali moja kwa upande wako kama msanii kwenye competition ya Secret of Future, ulivyoona wewe wasanii waliperform vizuri, so na kama waliperform vizuri, ni msanii yupi ambaye uliona kwa upande wako anaweza akachukua award
Delo Classic.
pia kuliko nyote?
Delo Classic huyu jamaa ni hatari sana. Huyu jamaa ndo ambaye nilikuwa ananiweka uoga sana huyu jamaa.
Labda kwa upande wako msanii yupi ambaye hakuperform vizuri basi?
Wote wameperform vizuri sana. Vizuri sana hadi kuna vile hadi nilikuwa naogopa.
Wow.
Kuna jamaa wanapiga hapo. Kuna jamaa wanapiga beat kabisa.
Labda kuna swali moja, ikitokea huyo Delo Classic hakuchukua award ama kuchukua ushindi, so unasemaje, kutakuwa unfair wote ama na vile unaona wasanii waliperform vizuri, so wako na haki ya kuchukua hizo nafasi?
Ndio wote wako na haki, ila kuna michezo zinachezeka hapo. Kwanza ukifika kwenye comments, kuna michezo kuanzia Instagram tulianza kuziona hizo nani michezo. Kuna michezo mbaya hapo zinachezeka.
Labda kutuambia pia sisi tujue.
So kwani haiwezi kawezekana viewers ziwe 50 afu comments ziwe 3,000. Hiyo kitu ni ngumu sana. Ukifika kwenye mtandao wa Instagram, ukiingia tu kwenye post na hiyo imeshakuwa viewers. Sasa vipi comments zitakuwa nyingi? Ndio kuna vijana ndo nilikuwa nataka tu muweze kuwafuatilia. Pia hata kwenye YouTube zinachezeka.
Kwa upande wako kitu gani ambacho wange correct kwenye hizo competition ya Secret Future ambapo unaona wewe akiendi vizuri, so inaweza kuwa poa kikirudisha ndio mambo yaende vizuri zaidi?
Ya kitu ambao wange correct tu ni kukaa makini kuhusu michezo hizo, michezo haramu. Kukaa makini sana.
So hapo ndio unaona kuna mistake.
Wao wanaangalia viewers, wao wanaangalia viewers. Mtu viewers zikiwa nyingi ndio wanajua hizi comment ni halali.
So wasiangalie comment na like, waangalie viewers peke yake.
Hawaangalii zote, ila wawe makini.
So kwa upande wako ulikuwa unaona wangeangalia viewers, wasiangalie comment na likes, ndio?
Wangeangalia viewers na comments.
So likes waachane nazo.
Likes waachane nazo.
Wanakubali sana. So nimekuuliza swali moja Mr. Ulisema nikumbushe jina MIMAGIC.
Ni Magic, MIMAGIC.
So nikuulize swali moja ndugu yangu. Kwa hizo competition ya Secret of Future nafikiri wasanii walikuwa ni wengi na competition ilikuwa tough. So kwa upande wako wewe kama ulivyoona wewe, msanii yupi ambaye alikuwa kwenye competition ambaye labda alikupea ugumu kipi bado mna record hizo ngoma zenu, ukasema tu huyu jamaa ai, kwa vile kabla hata hamjaangalia result, tujaangalia result na tujajua matokeo, lakini unasema huyu jamaa ni lazima. So akikosa huyu tutakuwa mchezo mbaya ambao umefanyika hapa katikati.
Ya kiukweli mimi sikushuhudia wasanii wakirekodi. Mimi kwenye competition yenyewe hata sikuwa nimeingia. Producer ndio alinipigia simu, kuna watu walikuwa wamejiondoa, sasa ndio wakaniambia kama naweza nikaziba nafasi. Ndio nikakuja Day last kabisa ndo nikarekodi ya kwangu. Sasa baadaye sasa ndo nikaanza kusikiza mmoja mmoja siku ambao tunaenda ku shoot video.
So neno moja ya mwisho ambayo nitaka kuuliza ni kuwa nikiangalia comment na like kwenye nani zako, kwenye ngoma yako, naona haziendi sana. So kwa kitu moja nataka kuuliza kwa upande wako, kuna wale ambao wanasema kuwa mimi siwezi comment zangu haziendi sana kwa sababu sina hiyo mchezo ya kuboost vitu kama hizo, si shei shei sana, kwa sababu naamini mashabiki wangu watanifuatilia, watanisupport. So kwa upande wako mbona haziendi pia? Ni kwa sababu ya hizo hutaki kushow ile eti na washabiki ni insist sana wanisupport, ama kwa ile tunasema tu acha nitulie tu, washabiki wenyewe ndio wanisupport?
Kuhusu hivyo wao hauwezi ukatulia na washabiki wa kusupport. Ambacho kimefanya hivyo ni kwamba wakati umeingia hapo Instagram ulivyokuwa wewe uko like comment tano, mwenzako ameshafika 3K. Sasa hata wewe mwenyewe unakuwa na uoga, nasema hata nikishare ni kazi bure tu, ndio unaamua ku give up. Lakini wakawa wanaongea hapo sijui ndio nitawaita ma manager ama nani wakuu, wakawa wanaongea msikate tamaa nini, wakawa wanatuweka moyo. Sasa ilipofika kwenye YouTube ndo hata mimi leo ndo nimeanza kushare. Vile niliingia YouTube nikaangalia vijana comments hawajaenda sana, wako ma 15 Nikaona hapa mapinduzi hapo kabisa, ndo nikaanza sana mimi kazi yangu, na sasa hii nimeangalia inaenda inaenda taratibu.
Utawafikia tu. Sasa neno moja kwa wasanii wenzako unawaambiaje?
Wasanii kwanza, kitu ya kwanza wasanii wawe na support. Support ni muhimu kwa wasanii. Wasanii wengi hapa wasapotiani, alafu tena wameingiza beef kwenye mziki, na sisi wote bado tunajitafuta. Kambini hapa tujatoboa sana, bado tuko chini. Alafu kitu wengine ni kwamba msanii anapotoa kazi zake wao wanashare. Alafu changamoto nyingine pia inasumbua ni kwamba msanii unatoa wimbo leo, mwenzako tena anatoa kesho. Sasa inakuwa ni kama ushindani. So kitu wasanii wangekuwa wanafanya juu saa hizi kuna group Kakuma Music to the World, sawa, wao wanashirikiana, mmoja akitangaza wimbo wake, wengine wote watulie kwanza, wamsaidie kwanza kushare, ndio muziki Kakuma utaendelea.
Are you sure?
Yeah.
Unaona ndio njia ya kupeleka msanii wa kambi nje to the world. So labda nikuulize swali moja wewe, kama fans, kama audience ambao wanakubali sana wangetaka kujua, I mean kupata kwa social media account zako. So unatumia jina gani huko na unaweza kuambia jina gani ambayo unaweza kupata kwa urahisi zaidi?
Ya, mimi jina ambayo naitumia ni hiyo MIMAGIC MT kwenye social media zangu zote, Facebook, TikTok, YouTube kote.
Au ni support gani ambazo unahitaji kwa fans wako ambao wanakubali sana?
Support ambayo nahitaji ni wao waendelee tu kunifuatilia, wao wanashare links zangu, kuendelea kuni like, comment na washare.
So thank for time and appreciate that. Yeah. I'm your host D44 D41 Comfort 1 D in KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Makamera ni kuna Jenson. See you next time.